Haya maneno transgender au non-binary nadhani umewahi kuyaona, yanakuwa yanatumika kumaanisha watu ambao wanazaliwa wakiwa wana jinsia mbili, kwa maana kwamba wana jinsia zote mbili, ni mwanamke na hapo hapo ni mwanaume, au pengine ana jinsia moja lakini huku kwa nje tunapomtazama anaonekana tofauti na jinsia ambayo amezaliwa nayo. Ingawa kuna baadhi ya tofauti katika haya maneno transgender na non-binary. Tukianza na transgender, hawa ni wale watu ambao jinsia ambayo alizaliwa nayo ni tofauti na jinsi ambavyo anaonekana. Kwa mfano, mtu anazaliwa ana jinsia ya kike, lakini kwa huku nje ukimtazama unaona ni mwanaume kabisa, ana sura kabisa na mwonekano wa kiume, ana ndevu, ana sauti ya kiume, ana swaga zote za kiume unazozijua wewe, na sehemu nyingine za mwili kwa maana ya miguu, kwa maana ya kifua, mikono, nini, ngozi, vyote vinaonekana ni vya mwanaume. Lakini sio hivyo tu, hata gender identity. Nikisema gender identity namaanisha ndani ya mtu mhusika anajisikiaje? Anajisikia kwamba yeye ni mwanaume, akiona mwanamke anaona kama ameona jinsia tofauti, ingawa yeye amezaliwa na jinsia ya kike, lakini anajiona ndani yake yeye ni mwanaume. Ndio maana anataka aitwe jina la kiume, anataka akae na wanaume kama wanaume wenzake, kama jinsia yake. Na akiona wanawake anajisikia kwamba ameona jinsia tofauti, ingawa yeye ana jinsia ya kike alipozaliwa. Huyu hapa tunamuita transgender. Lakini transgender si kwa upande huo mmoja peke yake. Kwa upande wa wanawake pia unakuta transgender wa kike ni yule ambaye amezaliwa na sehemu ya kiume, amezaliwa na via vya uzazi vya kiume, lakini viungo vyote vilivyosalia katika mwili wake ni vya mwanamke, right? Amezaliwa na jinsia ya kiume lakini ana sura ya kike, ni mrembo, ana macho ya kike, ana sauti ya kike, ana nywele za kike, ana miguu ya kike, mapaja, na sehemu nyingine zote zinaonyesha kwamba yeye ni mwanamke, lakini kusema kweli amezaliwa akiwa ana jinsia ya kiume. Huyu naye ni transgender, ana vitu vyote vya kike kwa nje, na sio tu hivyo, hata gender identity yake anajisikia ndani yake kwamba yeye ni mwanamke. Akiona wadada wenzake wanawake anaona kwamba yeye ni mwenzao na anakaa nao kama mwenzao, lakini kusema kweli ana jinsia ya kiume. Huyo ni transgender pia. Non-binary ni wale watu ambao wana jinsia hawaeleweki kwamba ni wanaume ama ni wanawake, kwa maana kwamba anaweza akawa amezaliwa na jinsia zote mbili, sawa. Akizaliwa na jinsia zote mbili, anaweza pia akawa ana muonekano mara wa kike, saa ingine wa kiume, anakuwa amejichanganya changanya kote huko. Sasa huyu tunamuita non-binary. Inashindikana kumweka kwenye kundi moja kwamba huyu kwa alivyo ni mwanaume, lakini kwa sababu ukimtazama unaona ni mwanamke, lakini ukimtazama dakika ya pili unaona ni mwanaume, ukimtazama dakika ya nne unaona ni mwanamke, ukimtazama dakika ya tano unaona ni mwanaume. Hivyo unashindwa kumpangilia, unashindwa kumweka kwenye group. Hata yeye mwenyewe anashindwa kujijua kwamba yeye ni nani, kwa sababu anajihisi pengine anajiona ni mwanaume, anajiona ni mwanamke, anazo jinsia zote, sawa eh? Kwa hiyo tuseme kwamba transgender ni a transgender person ni mtu ambaye gender identity yake haiendani na zile nini, na maneno gani nitumie, haziendani na jinsia aliyozaliwa nayo, kwamba alizaliwa na jinsia ya kiume lakini kwa huku kwingine ni mwanamke. Amezaliwa kabisa na jinsia ya kiume kabisa, lakini ni mwanamke huku kwingine ana maziwa, ana sura ya kike, ni mrembo, ana nywele za kike, ana kila kitu cha kike, anatembea mwendo wa kila kitu kuhusiana na yeye ni mwanamke, lakini ana sehemu za siri za mwanaume. Vivyo hivyo pia huyu transgender ni kama nilivyoeleza kwamba anaweza akawa ni mwanaume, lakini kusema kweli amezaliwa na jinsia Ya kike, lakini vingine vyote vilivyosalia anajiona yeye ni mwanaume ndani na nje. Kweli ukimtazama unaona ni mwanaume. Kwa hiyo vitu vinaenda vice versa hivyo. Ingawa nikupe tu tahadhari ni kwamba kuna definitions kubwa sana, pana sana. Transgender people are a diverse group of people na there is no one right way to be a transgender. Yani ili group au transgender ni group la watu ambao wana sifa tofauti tofauti sana na hakuna namna moja ambavyo tunaweza tukawaelezea kwa definition moja tu hivi, lakini angalau tunaweza tukawaelewa kwa upana huo ambao nimeusema hapo mwanzo. Sasa hawa transgender pia kitu cha kukumbuka kingine ni kwamba wanaweza wakaamua kufanya medical transition, kwa maana kwamba wakafanya maupasuaji, wakaanza kujibadilisha, wakaamua kubadilisha sehemu zao za siri, na pengine na homoni wakazibadilisha ili ziendane na ile jenda yao ambayo wanaisikia ndani na huku nje inaonekana. Ni mwanamke kabisa lakini ana jinsia ya kiume, anaweza akaamua kufanya surgery akaondoa ile sehemu ya kiume aliyozaliwa nayo na akawa mwanamke kabisa kabisa kama ambavyo anataka. Hivyo hivyo na mwanaume pia, kwamba ni mwanaume kabisa lakini amezaliwa na sehemu ya kike, anaweza akaamua kufanya upasuaji kwa ajili ya kubadilisha hizo sehemu za kike kuwa sehemu za kiume. Hawa ni transgender. Lakini sasa kwa upande wa non-binary, wao kufanya upasuaji inaweza ikawa ngumu kwa sababu wao wenyewe pia kuna wakati wanaweza wasijielewe haswa wao wako kwenye upande gani, kwa sababu wanaweza wakajisikia ni mtu ambaye anajisikia yuko kwenye jinsia zote, kwamba ana uwezo wa kuwa mwanaume, ana uwezo wa kuwa mwanamke, amezaliwa na jinsia zote mbili na zote zinafanya kazi. Ya, anaweza akamwona mwanamke akamtamani kama mwanaume anavyomtamani mwanamke, lakini pia anaweza akamwona mwanaume akamtamani kama ambavyo mwanamke anaweza akamtamani mwanaume. Lakini kikubwa ni kwamba tunachopaswa kujifunza ni kwamba tusiwanyanyapae mara tunapowagundua katika jamii zetu, tusiwanyanyapae. Lazima tuwape value ambayo wanahitaji. Kwa sababu katika jamii nyingine na hata hapa kwetu Tanzania imetokea tukio moja ambalo nisilitaje, lakini niliumia sana kuona yule dada akipigwa picha za uchi. Alikuwa amezaliwa na jinsia ya kiume na akawa anaonekana kuharibu wanafunzi wenzake wa kike. Ni kweli wanakutana na changamoto kama hizo, discrimination, prejudice, violence na vitu kama hivyo, lakini we have to be respectful. Tuwaheshimu hawa watu na wajisikie kwamba wao ni sehemu yetu, ni sehemu ya jamii na hawakuchagua kuwa hivyo, na tunatakiwa kuwapokea kama jinsi ambavyo wanavyojisikia katika mioyo yao. Rgs TV ndio jina la channel hii. Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Mimi ni Raphael Mtui.